Mpango wa SHA ni mpango mzuri na ni mpango ambayo serikali ya Kenya Kwanza ikiongozwa na Rais William Samoei Ruto imetilia maanani na mkazo ya kwamba kila mwananchi baada ya hizi miaka ambazo tuko hapa hapo mbeleni, miaka 6, miaka 7, utaweza kwenda hospitali, uweze kutibiwa, uweze kupewa dawa, uweze kupatiwa referral, uweze kuadmitiwa kama imezidi, na uweze kutibiwa hadi ukuje nyumbani bila kulipa hata shilingi moja. Tuko kwenye barabara ya kuelekea pale. Shida ile tuko nayo kidogo ni mambo ya kulipa, ya kwamba tukiongea siku ya leo watu ambao wameregister kama members wa SHA ni watu milioni 22. Lakini watu ambao wanalipa SHA ile inaitwa payment ya kila mwezi, wale wameandikwa kazi na wale ambao wanalipa kwa privately ni watu milioni 3 peke yake. So pesa ya watu milioni 3 ndo inatibu hao watu milioni 22 ambao wamejiandikisha. Hiyo ndo uhamasisho tunatoa siku ya leo, ya kwamba kama umejiandikisha, umefanya means testing, tuweze kukaza kulipa so that when we get sick tuweze kupata services za serikali na sisi wote tuweze kutibiwa kwa njia iliyo sawasawa. Na hii serikali ya Kenya Kwanza ni serikali ambayo inasikiza na inawasikiza wananchi kwa njia iliyo sawasawa, ya kwamba kuna familia ambazo hata kama kuna mama na baba ama kuna wazee ambao wamezeeka wameachwa nyumbani, kuna watoto ambao ni mayatima, kuna kina mama wanaitwa single mothers, kuna widows. Serikali inawatambua na inajua hawana uwezo. Kwa hivyo iko fund ya serikali inaitwa Indigents, watu ambao hawajiwezi. Serikali ya Kenya Kwanza watakuwa wanafanya data collection ambayo inaendelea kwa saa hii, ya kwamba wale watu ambao wanaishi na ulemavu hawatahitajika kulipa kutoka kwa mfuko, watalipiwa na serikali. Wale watu ambao ni wazee wakongwe, wale ambao hawana mtu, hawatahitaji kutoa hizo pesa, watalipiwa na serikali. Kina mama ambao bwana zao walifariki wataweza kulipiwa pia, na watoto mayatima wataweza kulipiwa under program ambayo inaitwa Indigents, wale ambao hawajiwezi. Sio ni serikali inajua kitu inafanya kweli? Kwa hivyo tuweze kusupport program ya SHA ndio sisi wote tukue kwa njia iliyo sawa sawa.